Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naendelea darasa ya kitabu cha Al-Adhkar katika mwezi tatu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tuko katika mlango babu ma yaqulu idha raa hazimatan fil muslimina wal iyadhu billahi alkarim. Mlango huu wa yale ambayo mtu atasema pindi akiona kushindwa kwa Uislamu, Uislamu anashindwa, apelekwa mbio. Waliyadhu billahi alkarim. Al-Imam Nawawi rahimahullah anasema na kujilinda basi ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Watu wanataka jilinde na Mwenyezi Mungu, na ikitokea mapambano kama hivyo ya Waislamu na waliokuwa dhidi ya Waislamu, isitokee matokeo kama hayo kushindwa Waislamu. Ndio akamalizia waliyadhu billahi alkarim. Yustahabu, inapendekezwa, idha raa dhalika, mtu akiona hivyo, an yafzaa ila dhikrillahi taala, akimbilie ategemee, umefahamu eh? Kimbilie kuleta dhikri, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wastighfarihi, na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, kuleta istighfari, wa duaihi, na kumwomba dua. Na vitu hivi vifanyike sana, ndio vitaleta ushindi. Alafu na thabati na subra na kubaki na kuwa na subra. Hivi vitu hivi wakilazimiana navyo Waislamu watapata ushindi, na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sana kabla vita huomba dua sana, akamdhukuru Mtume Mwenyezi Mungu sana, ufahamu, na akasema akabaki. Tumesoma hadithi iliyopita, watu wamekwenda mbio, yeye kabaki, umefahamu eh? Na kubaki kwake kashindwa, kushindwa na ameshinda. Alafu kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wawe katika hali kama hiyo. Wastinjazi ma wa'ada almu'minina, na pia wamtake Mwenyezi Mungu kupitisha yale ambayo aliyoahidi Waislamu. Wastinjazi na kupitisha, kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtaka Mwenyezi Mungu apitishe lile ambalo Mwenyezi Mungu amewaahidi Waislamu. Mwenyezi Mungu aahidi Waislamu sote wapate ushindi, lakini kitu kimoja, wawe na subra na wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wastinjazi na kupitisha manake ma waada almu'minina, kile ambacho Mwenyezi Mungu alichoahidi mwenye waumini, min nasrihim, kutokana na kuwanusuru, wa idhhari dinihi, na kuidhihirisha dini yake, kuipa nguvu. Wa an yad'ua, pia muombe Mwenyezi Mungu, aombe dua hapo mtu, biduai karbi, dua ile ya shida, almutaqaddima, ambayo imetangulia huko nyuma, darasa za mwaka jana na mwaka juzi, dua ambayo inasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Asome dua kama hiyo, la ilaha illa Allah al-azim al-halim. La, hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu aliye mkubwa, al-halim, aliye mpole. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, Rabbul Arshil Azim, Bwana wa arshi iliyo kubwa. La ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Rabbus samawati, Bwana wa mbinguni, wa Rabbul ardi, na Bwana wa ardhini, Rabbul Arshil Karim, Bwana wa arshi iliyo kubwa iliyo tukufu, Bwana arshi iliyo tukufu. Wastahabu, na inapendekezwa, an yad'uwa bighairihi min ad-da'awati, kuomba dua Nyingine sio hiyo tu, katika dua almadhkurati zilizotajwa, almutaqaddimati zilizotangulia, wallati, na dua ambazo satati zitakuja, fi mawatini alkhawf, katika sehemu pakitanda hofu, mtu anatakiwa aombe dua kadhaa, ziko mlango mbele huko atazileta pia. Dua zote ziletwe sehemu kama hii, inaonekana Waislamu wanaweza kushindwa. Walhalaka wallati, na dua ambazo satati zitakuja, fi mawatini alkhawfi, katika sehemu za hofu, walhalaka, na sehemu ambayo watu wanaonekana watahiliki, hapa watu sasa wataangamia, watakufa tu, ziletwe dua kama hizo. Waqad qaddamna fi babi rajazi, na hakika tumetanguliza katika mlango wa Rajaz ambao ule tuliopita nyuma katika darasa siku ya kwanza, alladhi qabla hadha, mlango ambao ulikuwa kabla huu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam, lamma raa hazimata almuslimina, alipoona kushindwa kwa Waislamu, nazala, aliteremka juu mnyama, wastansara, ataka kunusuriwa, wadaa, na akaomba dua. Kwa hivyo Waislamu watakiwa mfano kama huu, wasishangae wakiona tu tunaanza kushindwa, dua zifanye kazi, dhikri ziletwe kwa wingi, thabati, watu wabaki wasitoroke. Hilo ndio kubwa hilo, na wasubiri, washajiishane, watiane nguvu, hakuna kutoroka, basi watapata ushindi tu. Itakuwaje Mungu awache? Na Mungu atoa ahadi kwamba atawapa ushindi wakifanya mambo hayo, kumuomba Mwenyezi Mungu, kuleta dhikri, kuleta istighfari, kuleta dua al-karbi, hizi dua la ilaha illa Allah al-azim al-halim mpaka mwisho, muomba Mwenyezi Mungu sana, basi Mungu ataleta ushindi tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaeka ahadi hiyo. Sasa ukiona tena vishindo vimekuwa vikali, kila kishindo kikiwa kikali ndio ujue ndio kuna kufunguka. Mtume sana asema idha ishtadda al-karbu fantadhir al-faraj. Unafahamu? Shida ikikaza kweli kweli, basi subiri faraj. Unafahamu? Siona kule kwamba Mtume sallam na maswahaba sema mata nasrullah, lakini wamefika pale kusema vile kwamba ndio wamefikiwa sana hali ngumu. Mwenyezi Mungu amwambia ala, akamaliza hivi, ala inna nasrullahi qarib, nusra Mwenyezi Mungu karibu tu, ndio ushindi huu manake. Wakana aqibatu dhalika an-nasra, wa kana aqibatu dhalika an-nasra. Aliposhuka Mtume salam na akabaki anakamwomba Mwenyezi Mungu akamtaka nusura, mwisho wake ilikuwa nini? Nusra, walishinda. Basi na sisi tufanye mambo kama hayo, lao itatokea hivyo. Lakini alhamdulillah sisi bado hatujatokezewa na jihadi sisi. Watu wanapigana nchi ndio sio za jihadi. Wengine ndio ni jihadi. Ukiingiliwa ndani ya nchi yako, natakiwa mtu lazima watu waitetee nchi yake. Watu watetee nchi yao. Hususan kama sisi hapa ni Waislamu, waingie watu walio si Waislamu, waanze kutuletea fujo. Ni lazima kila mmoja lazima ashiriki jihadi. Hata kama si serikali ya Kiislamu. Lazima jihadi watu waingie kati Waislamu. Watu wameingia kwa ajili ya kutaka kujua hapa ni Waislamu tu hawa, tuwaondoshe mara moja. Tutokaa kitako, hatutaki tukae kitako. Ni lazima jua kila mtu lazima ashiriki. Tukikaa tukawaachia watu wafanye watakavyo, tutakwenda sisi kuhukumiwa na Mungu, kufanya Uislamu usambaratike, wajibweteka tu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, akamalizia kutaja aya hiyo Imam Nawawi rahimahullah. Wallahi, hakika imekuwa au iwe kwenu nyinyi kwa mtume Mwenyezi Mungu uswatun hasana, ni kigezo kilichokuwa kizuri. Na mtume ndo kafanya haya sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuwa imeonekana Waislamu wanashindwa, akwenda mbio, aliteremka, akaomba dua, akamtaka Mwenyezi Mungu nusra, na akashinda. Basi sisi tumwige mtume sallallahu alaihi wasallam. Warawaina, na tumepokea fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari, an Anas radhiyallahu anhu, inatokana bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Naam. Qal, amesema lamma kana yaumu Uhud, ilipokuwa ile siku ya Uhud, wankashafa almuslimun, na Waislamu kawa sasa washaingia uwanjani pale, Liingia lile jambo amefunuka kuingia vitani. Qala ammi, amesema ami yangu Anas ibn Nadri, huyu ami yake Anas bin Malik. Huyu anayepokea hadithi hii alipokea ni Anas bin Malik, khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamtumikia Mtume sallam huyo miaka 10. Miaka 10 amemtumikia Mtume sallam. Hajapatapo Mtume sallam kumwambia kwa nini umefanya jambo ambalo sijakwambia ufanye, wala hajapatapo kumwambia Mtume sallam kwa nini hukufanya ambalo nimekwambia ufanye, kwa nini hukufanya jambo ambalo nimekwambia ufanye, na kwa nini hukufanya, na kwa nini hukufanya jambo ambalo, maana huku na huku hajapata kumlaumu kumwambia kwamba wewe kwa nini hukufanya nilichokuambia ufanye, unafahamu, kwa nini hukufanya, na kwingine kwambia kwa nini umefanya hivi na sijakwambia ufanye, huku na huku. Basi hajapata kulamba hizo. Sisi tuweza wapi? Sisi kazi yetu kushambulia kila wakati. Wewe bwana wewe, pengine mtu aanza kumuita wewe jibwa. Ndio mmoja baba yule amuita mwanae wewe ng'ombe. Yule mtoto akasikia ndama. Maki ng'ombe kamtukana ki style. Ng'ombe ndama mtoto. Sasa yeye baba ndio ng'ombe mwenyewe. Yeye sikia ndama. Hatari. Majumbani watu wanakuwa kali mara nyingine. Ramadhani ndio mara beti zinakuwa za nguvu kweli kweli. Haya. Takiwa Ramadhani watu wawe wapole kweli kweli. Ndani ya nyumba bwana, sio nje. Kwanza ndani ya nyumba yako uwe mpole kweli kweli, sio mkali. Hususan mama watoto. Mama watoto huyu naye anakuwa yuko juu kweli kweli. Maana jiko limemwelemea, basi kila wakati wewe uwe baridi. Japo na wewe kwamba unatoka nje pia jua kali nje huko. Basi na wewe kurudi ndani, basi pamoja na jua kali uwe baridi. Haya. Mungu atusaidie tufunge kwa salama. Tukaribike ibada zetu bwana. Si mchana si usiku. Ndio kaona mchana umemaliza soko, usiku tena mtu akaanza kutia fujo ndani ya nyumba. Basi qala ammi, bwana Anas anasema radhiallahu anhu, amesema ami yangu Anas bin Nadri, huyu Anas bin Nadri, Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, a'tadhiru ilaika mimma sanaa haulai, mimi nataka udhuru kwa wale ambao wamefanya hawa wenzangu hao, yani ashaba wale wenzake wale. Anas bin Nadri anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nataka udhuru kwa hichi walichofanya hao wenzangu. Maana kama kwamba wenzake wameanza wametoweka pale. Hii wankashafa almuslimun, unaweza kwa Waislamu ndio ile kutoroka pale. Wale waliokuwa kwenye jabali la lile Uhud akamwambia tulieni hapo, msiondoke na Mtume sallam. Sasa tumeshinda au tumeshindwa? Walikuwa watu 50 wale wakiwa na kiongozi wao. Sasa ukapambanwa vita chini kule mpaka jamaa wakaanza kushindwa washirikina, wakaenda mbio. Walikuwa mbio kwa wanafukuzwa. Tupa vitu, mzigo wanatupa ili waokoe nafsi zao. Wale waliokuwa jabali kule jabali la Uhud wakaona oho, kumbe sisi tumeshashinda. Wakaona sasa basi tuteremke. Yule mkubwa wao akamwambia hapana, msishuke bwana. Mtume sallam katuambia sisi tukae hapa hapa. Sawa tumeshinda au tumeshindwa? Jamaa sema tushashinda sisi maana tena. Wale watu wanafukuzwa na wanaacha mizigo wanakwenda mbio. Eh bwana wewe, sivyo tulivyoagizwa hivyo. Wakahalifu na watu wakatoka pale karibu thuluthu mbili, wakabaki kidogo pamoja na yule kiongozi wao pale. Na Khalid bin Walid alikuwa hakusilimu wakati ule, akawazungukia juu kule, akawafyeka wote, akawamaliza. Ridwanullah alayhi. Naona kwa kukhalifu amri ya Mtume sallam, sababu kishapanga mipango, anajua panaweza kuzuka mambo kinyume nyume, na akasuka hayo hayo. Kwa sababu gani? Kukhalifu kwao. Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea hiyo wankasha muslimun. Sasa anasema ya Mwenyezi Mungu, inni atadhiru ilayka, mimi nataka udhuru kwako, mimma sanaa haulai, kwa haya aliyofanya hao, yaani ashaba wanakusudia wale wenzake. Wa abra'u ilayka, na mimi pia najitakasa kwako. Wa abra'u ilayka, na pia najitakasa kwako, mimma sanaa haulai, kwa haya ambayo wamefanya hawa, anakusudia yani almushrikina, washirikina. Mimi najitakasa sivyo. Sema watu hawa wanapigana vita na mtume wa Mungu hao. Yeye akaona hili ni jarima kubwa kweli kweli. Thumma taqaddama, kisha akatangulia, faqatala, akapigana, hata stushida, mpaka akaja kafa, aliyakuwa ni shahidi. Jana mpaka kafa shahidi. Wajadna bihi, anaendelea Anas bin Malik radhiallahu anhu kutaja Taja huyu bwana mjomba wake, ami yake Anas bin Nadri, anasema fawajadna bihi, tukamkuta yeye kwake yeye tukakuta nini? Bid'an wa thamanina dharbatan, zaidi ya mapigo 80. Mwili wa binadamu umepigwa mapigo zaidi ya 80 ya mikuki, bisaifi, kwa panga, au ta'anatin birumhin, au ta'anatin birumhin, au kudungwa, yani kuchomwa kwa mikuki, mwili wa binadamu mmoja tu, au ramyatin bisami, au bisami, au kuachiliwa mishale, maana imekuwa kama pahala pa shabaha. Mwili mmoja tu umepigwa panga, mwili huo umepigwa mikuki, mwili huo umepigwa mishale zaidi ya 80 mapigo hayo katika mwili mmoja. Hajamalizwa kitu tena huyo, hajabakishwa kitu, kamalizwa sasa. Radiyallahu anhu wardahu. Kwa hivyo yote inaashiria nini hadithi? Kwamba hakwenda mbio huyu bwana, kabaki. Unafahamu eh? Waislamu wameanza kwenda mbio, yeye kabaki. Vita vya Uhud yeye kabaki bwana. Huyu Anas bin Nadhir. Na huyu nafikiri al-Badri pia katika vita vya Badri kashiriki huyu Anas bin Nadhir radiyallahu anhu wardahu. Kwa hivyo inatakiwa Waislamu akitokezewa na hali kama hii ya kushindwa, asende mtu mbio, abaki, na kwamba huku kufa ushahidi katika vita vya jihadi ndio jambo lilotakiwa hasa, kama alivyoeleza Imam Nawawi jana darasa iliyopita, ni jambo ambalo linatakikana mtu afe shahidi, apate daraja kubwa. Babu sanai imami ala man dhaharat minhu bara'atun fil qitali. Mlango huu wa kusifu imamu. Imamu ni yule kiongozi, kama wakati wa Mtume ni mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam awasifu wale waliokuwa na uhodari katika kupigana vita. Babu thanai imami, mlango wa kusifu kwa imamu, ala man, kumsifu yule ambaye dhaharat minhu, imedhihiri kwake yeye, bara'atun fil qitali, uhodari katika vita. Ujamaa hodari kwa kweli kupigana vita, shujaa, ana staili za kupambana na maadui kama Khalid bin Walid, kama Sayyidina Ali bin Abi Talib na wengi masahaba kubwa kubwa, wote walikuwa mahodari katika kupigana vita. Kuna alikuwa kulele mama bana, kila mmoja alikuwa mashujaa, wanakwenda akirudi vita vyote. Kuna watu pigana na Mtume sallam vita vingapi? Vita 25 takriban kapigana na Mtume sallam, au 27. Vyote kuna watu wameenda kupigana naye sallallahu alaihi wasallam, na wao radhiallahu anhum, na wamerudi hali kuwa salama, wako hai. Uhodari huo. Wewe unapiga watu kila siku, unafikiri watu hawakutambui? Watakuinga kama alivyomwinga nani Sayyidina Hamza. Katika vita vya kwanza tu alipopigana vile vita vya Badri, namna alivyotesa watu, alivyoua watu, wakasema huyu hatatukubali, huyu lazima sisi tumuinge winge tumtie mkononi. Walimfanyia hadaa Sayyidina Hamza radhiallahu anhu wardahu. Baada ya kuwa nini, kwanza katika mubaraza akamuua mwenzake bila kuchelewa, kama alivyoua Sayyidina Ali. Isipokuwa yule mwenzake tu Ubaida, yeye kapindwana naye yule mwenzake, hawa wawili wakaja kumaliza. Lakini wao Sayyidina Ali na Sayyidina Hamza ridwanullah alaihim, wao walimaliza wale watu wao katika mubaraza ile, kubarizana uso kwa uso ile. Sasa baada ya pale, sio kama kamaliza kazi Sayyidina Hamza, kaua na wengine, kaua watu wengi, kaua katika vita vya Badr. Sasa wakawa na machungu Makureshi, wasema hatukubali huyu bwana, lazima tumtie mkononi. Na walimfanyia hadaa, sababu kuna mtu sasa alikuwa na kazi yake kumchunga yeye tu, chunga yeye, na ingelikuwa imejulikana asingewahi kufanya hivyo, lakini Mungu kishaliandika. Haya, rawaina, tumepokea fi sahihai Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Imam Muslim, an Salamata ibn al-Akwa radiyallahu anhu, inatokana na Salama mtoto wa al-Akwa, Mwenyezi Mungu amwe radhi, fi hadithihi tawili, katika hadithi yake iliyokuwa ndefu. Naam, katika hadithi iliyokuwa ndefu, fi qissati ighanati al-kuffar, katika kisa cha kushambulia makafiri hao. Kisa cha kushambulia makafiri. Naam.
Hii hadithi nitaiwacha hii, nitaiwacha. Kuna maneno nimeyaona katika kuandika kisha nimesahau kuyafuatilia. Kwa hivyo tutasimamia hapa inshallah taala, tutakuja kuondokea nao mlango huu, babu thanai limami ala man dhaharat minhu bara'atun fil qital. Inshallah taala kesho tutakuja kuendelea nao. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.